Kuondoka wale, mimi roho yangu imesuhuzika kuliko unavyofikiria. Wale Almas kawafungia watu wetu kwenye kamati ya masaa 72. Almas kamfungia Risasi mechi ya Black Star na Simba. Almas Kasongo akashindwa kumfungia Ramadhani Kayoko kwenye mechi ya dabi ambayo penalti 5 tumenyimwa. Tena mpaka mtoto ngao alozaliwa leo kaona penalti. Tusipojipanga tutaenda kuchezea 7 hapa. Nawaambieni wala Simba, acheni unafiki.
Unaiona aibu mbeleni.
Kwa sababu sisi tumekaa na maneno. Wao wamefanyikiwa Mguto kutoka. Wamefanyikiwa kwa nini? Wale sema wamefeli. Wenyewe wenye Yanga yao, viongozi wa ndani wa Yanga wana masikitiko makubwa watu wao ambao walikuwa wanawatumia kutoka. Lakini achia hilo. Almas Kasongo yuko kamati ya masaa 72. Sisi watu wetu wamefanya vurugu kidogo tu pale ya kumtoa mtu nyuma ya goli kwa sababu ana imani naye akatafuta sehemu nyingine. Wamefungiwa miezi 6.
Ndio.
Wanachama wenzetu. Kamati ya masaa 72 Simba wamepeleka ripoti kwenye kamati ya masaa 72. Kweli kinafsi kabisa wanajua kwamba Simba ndio wa kwanza kwa medali. Walikuwa wanakataa medali zetu za mwaka 93 kwa sababu ionekane wao, lakini sisi wakubwa zaidi yao. Na nyuma mwiko bado anaongoza ligi. Leo kuna mtu anamshawishi mwenzie asiende uwanjani. Leo kuna mtu anamshawishi mwenzie aachane na Simba. Sasa huyo mtu Simba au huyo mtu mjinga? Watumize na nini? Sina bwana chuma hiyo hapo. Njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa.
Shabani mpira pesa anaondoka.
Njoo hapa, njoo hapa. Unajua mimi wala sizungumzi kinafiki. Umeona hii gari? Imeandikwa nini? Yaani sasa wajue kwamba ukiwa una upenzi wa mpira sio uchawa na wala sio unafiki. Na vitu kama hivi. Mtu anazungumza yuko nyumbani kwake kashakula ugali na maharage.
Karibu ndani ya 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi. Mnyama Simba anaenda kukutana na Ken Gold, lakini pia Young Africans nao wapo katika maandalizi yao dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini sakata kubwa ni kuelekea katika mchezo wa mwisho wa dabi ya Kariakoo tarehe 25, Young Africans dhidi ya Mnyama. Ukiwasikiliza mashabiki wa Young Africans wenyewe wanakuambia kwao mambo yapo lele lele, lakini kwa upande wa pili wekundu wa Msimbazi Simba sura zao zimesawajika kweli kweli. Wengine hawakubaliani na kile ambacho kimetokea na maamuzi, lakini katika ukurasa rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba ukimya umetawala, picha tu ndizo zinazungumza. Shabani, uko salama?
Niko salama nashukuru.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Mnyama Simba, picha tu zinazungumza.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela, yes.
Wanasema ubaya ubwela umewapalia sasa.
Ubaya ubwela. Hamna ulompalia, si ubaya ubwela uko pale pale tu.
Wanakwambia hamuamini macho yenu kilichotokea.
Hamna kilichotupalia. Mechi matakwa tuliotaka sisi ndo wao wamefuata.
Macho gani ndio?
Sisi tunataka mechi ichezwe. Wao walikuwa wanaandika nini?
Yanga alikuwa anasema wacheze.
Leo kwa hiyo tumeshinda.
Wanasema dabi haina kipengele.
Ngoja Mwanaisha, usiende mbio. Wao waliandika hawachezi. Leo wale washamba, wale washamba.
Wanasema wanacheza na dabi haina kipengele.
Mimi nikwambie, yani wale ni washamba. Wale kauli ya mwanzo kabisa walisema wao mechi namba 184 ilishapita. Na makamu wao wa rais akasema yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kama ile mechi itachezwa tena, sababu ile mechi wao washacheza. Na walienda pale uwanjani, hawakwenda, hawakushangiliana. Leo wanacheza hawachezi?
Young Africans wanacheza, lakini furaha yao kutokana na kile ambacho ama hoja zao walizozipeleka kunako bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania TFF, wanasema kwa kiasi kikubwa zimetekelezwa baada ya CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo kusimamishwa, lakini pia Steven Mguto kujiuzuru. Wanakwambia wamefurahi na wamekubali kucheza dabi kutokana na hoja zao za msingi kutekelezwa.
Kwani kuna mtu alikuwa anataka Kasongo na Mguto wabaki TFF? Hadi wao wafurahi. Sisi ndio tunataka wale watu watoke. Sisi Simba ndio tunataka wale watu watoke. Kwa sababu wale watu ni watu wao. Sasa leo unaniambia leo wamefurahi, wamefurahi nini? Mguto Yanga, Kasongo Yanga. Kamati zao zimewafeva sana Yanga. Kamati ya masaa 72 na kamati ya bodi ya ligi mwafeva sana Yanga. Sio wetu Babla. Kupitia chini ya mwenyekiti Steven Mguto alitaka udhamini mweza wa ligi awe GSM, uongo? Babla alipambana na hili kupitia hilo na wale walilazimisha hili, uongo?
Sawa. Sasa leo hii unaniambia eti wao wamefanyikiwa mguto kutoka. Wamefanyikiwa kwa nini? Wale sema wamefeli. Wenyewe wenye Yanga yao, viongozi wa ndani wa Yanga wana masikitiko makubwa watu wao ambao walikuwa wanawatumia kutoka. Lakini achia hilo. Almas Kasongo yuko kamati ya masaa 72. Sisi watu wetu wamefanya vurugu kidogo tu pale ya kumtoa mtu nyuma ya goli kwa sababu ana imani naye akatafuta sehemu nyingine. Wamefungiwa miezi 6.
Ndio.
Wanachama wenzetu. Kamati ya masaa 72, Simba wamepeleka ripoti kwenye kamati ya masaa 72 ya wale waliozuia timu yetu pale. Walikuwa na mamlaka ya kuwafungia. Umeshasikia akafungiwa mtu kakati ya wale waliozuia timu? Maana ndio kazi yao. Na kamati ile kiongozi Almas Kasongo. Lakini achia hilo. Kamati ya masaa 72, mechi yetu ya dabi ambayo tulifungwa goli moja ya ligi ya mzunguko wa kwanza. Refari Ramadhani Kayoko. Mpaka mtoto alozaliwa leo ng'aa akajua kwamba Kayoko kawabeba Yanga. Kayoko alifungiwa. Alipigwa faini. Si hamna kilichotokea. Juzi Simba tumecheza na Singida Black Star KMC Complex. Ndugu yangu Elisasi kafanya makosa ya kibinadamu ya kawaida tu mawili. Kafungiwa miezi 6 na kamati ya Almas Kasongo. Huyo anatufeva Simba na feva wao. Kwa hiyo wale kuondolewa sie kwetu ni furaha. Hata kama wao wanajifanya kujificha kwenye kichaka hiko, lakini ni furaha. Ndio kama walivyokuwa wanajificha mwanzo katika kichaka cha kwamba wao wamevaa medali, kile kichaka kimekatwa. Lakini ukweli kinafsi kabisa wanajua kwamba Simba ndio wa kwanza kuvaa medali. Walikuwa wanakataa medali zetu za mwaka 93 kwa sababu ionekane wao, lakini sisi wakubwa zaidi yao. Wana Simba msiwe wanyonge. Nimemwona yule Mandala analialia over, anatutia aibu Simba sisi. Wewe mwanaume mzima unalialia eti wewe tunaonewa, wewe umeonewa. Wewe umeonewa, unajua mtu alionewa wewe.
Kwa mashabiki ambao wanaosikitika hivi sasa kuelekea katika dabi ya tarehe 15, Shabani unawaambiaje?
Kuna watu mashabiki dakika 90. Alafu kuna watu timu yao wanaipenda kutoka moyoni. Waachane na mashabiki dakika 90. Sawa? Mwanaisha, kuna kipindi Simba ilipoteza mwelekeo. Kiongozi alikuwa Ahmed Ally. Si wapo viongozi wengine, lakini watu waliokuwa tunapambana naye kwa kila sehemu kwa hali na mali. Hali ngumu timu yetu inasemwa kiongozi Ahmed Ally. Kuna mechi tulikuwa tunacheza pale Benjamin Mkapa. Ahmed Ally akawaita wale baadhi ya mashabiki wahamasishe mashabiki wenzao waende Benjamin Mkapa kusupport Simba Sports Club. Baada ya kuitwa kule Masaki, tukazungumza, kila mtu akazungumza, jamani mashabiki tuje uwanjani, si na hivi na hivi. Mashabiki wenzetu wa klabu ya Simba walituwekea bracket baadhi ya watu.
Ndio.
Machawa wamepewa hela, wanafiki, waiache hiyo timu. Wametuwekea bracket nyingi pale katikati. Lakini je, yuko mtu wa Simba ile timu aliiacha? Tuliipambania mpaka ilisimama. Tumecheza finali, si tumefurahi wote.
Ndio.
Leo tunapita pointi moja tu na nyuma mwiko bado anaongoza ligi.
Na Young Africans.
Leo kuna mtu anamshawishi mwenzie asiende uwanjani. Leo kuna mtu anamshawishi mwenzie aachane na Simba. Sasa huyo mtu Simba au huyo mtu mjinga? Mimi niwaambie wana Simba, kauli ya rais haipingwi, amiri jeshi mkuu wa nchi. Na sisi hatuna ushamba wa kuandika mabango. Sisi hatuna ushamba wa kwenda kulalamika ujinga. Mechi ya tarehe 25 ni kauli ya rais na ile ni amri ya rais. Na hiyo mechi tarehe hajapanga Yanga, hajapanga mtu yote, kapanga rais wa nchi kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya kwako wewe Mwanaisha, kwa maslahi ya mtoto wako na mzazi wako. Nchi ingekuwa ina vurugu ligi isingechezwa. Nchi ingekuwa na vurugu tarehe 25 dabi ingekuwepo. Leo kuna ligi ya Sudan imesimama, so kwa sababu ya vita. Sasa kuna watu wanaongea kama wanajamba jamba wajielewi. Watulie, mechi ichezwe, kila mtu apate furaha. Watu wamelipia gharama mechi za wamelipia gharama za kwenda kuangalia mechi. Ndio maana viongozi wa Simba kwenye peji yao hawajaandika lolote kwa sababu ya hamna mtu anapinga kauli ya rais wa nchi.
Hawajasema kwa sababu
Simba wamenyamaza kimya. Kwanza hamna anayepinga kauli ya rais, lakini pili, mechi hii si ya kwetu, hatuwezi kuifanya promo.
Shabani, mashabiki wa Young Africans wanaitumia sana hii barua ya msimamo wa Simba kwamba hamtacheza mechi yoyote tofauti na ile ya tarehe 15. Ikipangiwa tarehe mpya basi mechi hiyo itakuwa batili. Bado mnaendelea kusimamia msimamo huo huo? Na je, vipi Shabani, tarehe 25 tutakukuta uwanjani?
Mwanaisha, ndo maana nakwambiaje? Hao waliandika mabango na makamu wao rais alisema yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kama dabi itachezwa.
Vipi mechi ya tarehe 25 sio
Mechi ishachezwa. Simba wakaandika, ngoja sikiza nikwambie. Tunaenda taratibu.
Mechi ya tarehe 25 kuna mechi ziliahirishwa nyuma.
Ndio.
Ndio ikaja mechi ya tarehe 25. Mechi ya tarehe 8 ilipangwa na bodi ya ligi. Mechi ya tarehe 15 ilipangwa na bodi ya ligi. Mechi hii kapanga nani?
Oh, wow.
Oh, nani?
Si viongozi wa bodi ya ligi
Bodi ya ligi si walisema tarehe 15. Usitake tuongee mambo mengine bwana, tukaonekana hatuna nidhamu kwenye nchi. Nyamaza kimya bwana. Je, nyamaza kimya ili lipite ili maisha yaendelee.
kwani
Mechi ya tarehe 25 aliyepanga ni nani?
tumeona kutoka shirikisho la mpira wa miguu
Bodi ya ligi washatangaza. Washatangaza kwamba mechi tarehe 25.
taarifa kwa
Bodi ya ligi wametangaza baada ya picha za viongozi wa Simba na Yanga kuonekana Chamwino Ikulu na rais. Wamepewa maagizo kutokana na mamlaka ya president wa nchi. Wewe umpinge rais, wewe yani umekuwa nani?
lakini mpira na serikali ni vitu viwili tofauti.
Ule sio mpira, yale ni matakwa ya mechi. Mpira uko hivi, serikali ambao wataenda kuingilia. Mtibwa akamfunga Ashanti. Lakini Ashanti kapewa pointi kupitia serikali ile inayokuingilia mpira. Maamuzi ya TFF au ya bodi ya ligi yameamuliwa. Bwana hapa sasa hivi tunaamua mtu fulani fulani timu fulani inaenda kucheza timu fulani. Rais anakuja kuingilia, anasema hiyo mechi bwana achaneni nayo isichezwe, wapeni wale wengine pointi. Huko ndo kuingilia mpira. Pale watu hawajaingilia mpira. Pale rais kazungumzia amani ya nchi yake, kwa sababu kulikuwa kuna viashiria vya uvujishwaji wa amani na wale walikuwa wanachora mafulana yale makanjanja mapolo ya 200 Kariakoo hatuchezi. Kwa hiyo watu kwa kuepusha hilo, na hizi timu ziko kwenye system ya nchi. Simba na Yanga ziko kwenye system ya nchi, kaeni mkitambua hilo. Sisi tunaolinda amani ya nchi. Leo utakaposema mmoja akiwa na vurugu vurugu, watu hawataki hivyo vitu. Ndio maana rais akatumia hekima na busara. Na ugomvi huu asingeweza kuamua mtu yoyote kwenye nchi hii isipokuwa rais wa nchi. Na yeye ndo alopanga ile tarehe. Sasa kuna watu na uboya wao na ubox waliokuwa nao, wanasema tarehe wamepanga wao.
Haji Manara anakuambia tarehe 25 watawashona 10.
Sasa mtu kafungiwa na mshinda wanawake, unaniuliza habari hizo bwana. Wewe mtu kafungiwa, wanawake wanamshinda. Mwanamke wake alikuwa anaishi naye kasemaje? Unaweza kuwa na mume ukajua mumeo, kumbe mumeo na yeye ana mumewe. Unaelewa manake? Mimi mke wangu aniambie kwamba yani aandike au aambie watu, kumbe unaweza kuwa unajua una mume, kumbe mumeo ana mume wake. Kaashiria nini? Weka tiki hapo. Uliza swali lingine.
Young Africans wanawaumiza.
Watumize na nini? Sina bwana chuma hiyo hapo. Njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa.
Shabani mpira pesa anaondoka.
Njoo hapa, njoo hapa. Unajua mimi bwana sizungumzi kinafiki. Umeona hii gari? Imeandikwa nini? Umeona hii gari? Imeandikwa nini hii gari?
Wewe unachelewa na wewe.
Hii gari inaelekea Tabora, mechi yetu dhidi ya Ken Gold. Si umeelewa eh? Yaani sasa wajue kwamba ukiwa una upenzi wa mpira sio uchawa na wala sio unafiki. Na vitu kama hivi. Mtu anazungumza yuko nyumbani kwake kashakula ugali na maharage. Sawa eh? Anasema yeye hataki timu, anajitoa, anafanya nini? Umeona hii gari? Inabeba mashabiki wa Simba wanaoipenda timu yao, wanaenda kusupport timu Tabora. Si umeelewa leo? Umeelewa vizuri? Wanaenda kusupport timu wapi? Tabora. Sasa basi tuambie tu sisi tuko kwa sababu ya mapenzi ya klabu yetu. Ila kauli ya amiri jeshi mkuu wa nchi haipingwi. Na sisi hatuandiki fulana, si hatuchezi, si hatufanyi nini, hatuandiki. Sisi mechi ile, mechi ya tarehe 25 itakuwepo, asiokuwepo atabaki. Narudia tena swali. Jibu la hao watu. Kuna kipindi Simba ilipotea. Tuliitwa Oysterbay na Ahmed Ally msemaji wetu ambaye ndo alikuwa anaibeba ile timu mgongoni. Tuizungumzie mechi, watu waje uwanjani. Mashabiki hao wa Simba wengine sasa wajifanya na hasira, walituwekea bracket. Machawa wanapewa hela, machawa wakati hata uwanja Taifa hawaji. Leo chuma hii hapa inasafiri inaenda Tabora.
Kwa Benjamin Mkapa mnaenda kujaza tarehe 25.
Sisi ni watu wa mpira, sisi sio watu wa porojo. Ndio maana unaona viongozi wako kimya. Na niwaambie viongozi wangu, kuweni kimya hivyo hivyo. Mechi sio yetu, tunazungumza nini? Mechi yao waseme wao. Mtu akitaka kujamba katika kwenye mapovu, mtu akitaka kwenda kujamba kwenye maji, mtu akitaka kula sijui kolokolo gani, mtu akitaka kuongea. Lakini sisi mechi tunasema hatuwezi kuongea sababu mechi sio yetu. Wameongea mdomoni. Kuna sehemu zingine za kusema zina matundu waongee, ila si hatuongei lolote.
Hamtoi promo.
Ya nini? Si mechi sio yetu.
Simba mnaenda kimya kimya.
Mechi sio yetu. Waone tarehe 25 kama tutakuja au hatuji, ndo waseme. Ila sasa hivi wakae kimya. Tuna kazi maalum na Ken Gold, tuna kazi maalum na Kagera Sugar.
Wanasema hamjaamini mlichokiona.
Nini hatujaamini nini?
Macho yenu.
Yani kitu gani kwa mfano kimoja?
Yaani mechi kusogezwa mbele.
Kusogeza mbele, kasogeza rais wa nchi, kasogeza nani? Hamna katuseme ili mradi tuonekane protokoli zetu kisheria hazipo. Mechi haijasogeza kenge yoyote zaidi ya rais wa nchi. Na sisi tusingemsikiliza kenge yote zaidi ya amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu ndo asogeza ile mechi. Ila kwa ubora wao, kwa sababu ya supu za bure, ndio maana wamesogeza mechi. Niambie, kabla ya zile picha za Ikulu hazijatoka, kuna mtu alijua mechi tarehe 25?
Walisema kuna taarifa nyeti.
Nani alisema?
Karim Boy Manda.
Walianza kuitwa viongozi wa shirikisho, wakapewa taarifa, kaitwa viongozi wetu, habari zikawa hadharani. Kwa hiyo mechi ya tarehe 25 wasubiri tarehe 25 waone kama tutaenda hatuendi. Viongozi msiandike chochote katika peji yetu. Mechi haituhusu hii. Mechi haituhusu.
Vipi mbio za ubingwa ligi kuu Tanzania bara?
Bado tunawapumulia pointi moja.
Tofauti ya alama moja.
Yaani tuko nyuma hivi, tunanusa makalio yao. Tushachomoa mwiko, tunanusa makalio. Kwa hiyo wasubiri. Ikifika wakati na ndo watatujua sie nani.
Ndio.
Lakini ligi bado haijaishi.
Huku Arajiga, huku Ramadhani Kayoko tarehe 25 wapewe nani?
Si tunachohitaji sheria 17. Ndio maana nawashangaa leo watu wa Simba, mtu anaenda kumzungumzia Kasongo, mtu anaenda kumzungumzia Mguto. Wale Yanga wale wametuua sana sisi.
Shabani roho kwatu.
Wale, yani kuondoka wale, mimi roho yangu imesuhuzika kuliko unavyofikiria. Wale Almas kawafungia watu wetu kwenye kamati ya masaa 72. Almas kamfungia Risasi mechi ya Black Star na Simba. Almas Kasongo akashindwa kumfungia Ramadhani Kayoko kwenye mechi ya dabi ambayo penalti 5 tumenyimwa. Tena mpaka mtoto ngao alozaliwa leo kaona penalti. Almas Kasongo, Almas Kasongo, Almas Kasongo namtaja mara 4 4. Kawafungia watu wetu ambao walimuondoa mtu wa Yanga nyuma ya goli miezi 6. Juzi wamezuia timu yetu isiingie, Almas Kasongo kapelekewa akafanya hivi. Kamati ya masaa 72 na ndio ilomtoa adhabu ya Ally Kamwe kufungiwa mpaka amepigwa faini milioni 5. Na leo anazidi kuwatokana tena. Hao kamati hiyo. Sasa wale wametufeva sisi, wamewafeva wao. Kwa hiyo wale ni watu wao. Mimi nashangaa watu wa Simba nasikitika. Mimi niwaambie, baada ya kusikia Almas kajiuzulu, nani kasimamishwa na yule Mguto amejiuzulu, mimi kwangu nifanya sherehe. Leo akiondoka Eskaria na Kidao, mimi ndo ningesikitika watu wa mpira na wamefanya mambo makubwa kwenye mpira. Almas alikuwa ananyonga vilabu vingine, huo ndio ukweli. Makosa aliyofanya Kayoko sio ya kutopigwa faini au kufungiwa. Makosa ya Kayoko na ya yule Risasi, sawa. Kayoko makosa makubwa katika mechi kubwa. Kafeli, kafungiwa. Sasa leo mtu kwa sababu gani usikitike? Niwaambie watu waache kutafuta viewers kwenye mitandao, waipende timu yao kutoka moyoni. Mechi tujipange kwa mechi. Wametengeneza propaganda, kuna watu wao wanaongea mitandaoni, wanasema maneno kwamba wao sijui sisi ndo tumepanga tarehe, wanatutoa. Na sisi tumeingia moja kwa moja katika mfumo wao. Wanajipanga na mechi. Mechi itachezwa, tutaenda pale, tusipojipanga tutaenda kuchezea saba pale. Nawaambieni wana Simba, acheni unafiki.
Unaiona aibu mbeleni.
Kwa sababu sisi tumekaa na maneno. Tuache maneno, tupambanie timu yetu. Na kupambania mifano ya kupambania timu yetu. Unaona chuma hii hapa inaenda Tabora.
Tafuta alama tatu muhimu.
Tunaenda kutafuta alama tatu tu, tuongezee alama tulizokuwa nazo. Tukimaliza tunakuja KMC dhidi ya Kagera Sugar. Tukimaliza hapo tunajipanga kwa mechi nyingine, na ndio maana ya kupenda timu. Kama unajiona wewe unatafuta viewers, ongea maneno mengine, au unaweza ukavua suruali yako ukatembea na boxer, watu wa viewers kwenye mtandao. Ila usiongelee mambo ya mpira. Sawa? Alafu niwaambie watu tu niwakumbushe. Kuna watu leo wanabeza. Kwa nini Simba wameambiwa na rais mara moja wamekubali? Lakini leo kuna watu majumbani kwao mke wake tunaenda kumwambia leo osha vyombo, anaosha.
Mapenzi.
Leo anaambiwa pika, anapika. Sawa? Leo mnaenda kuwalaumu viongozi kwa nini ile tarehe imepelekwa na rais mbele. Rais na ndo top.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana, karibu sana na nakukaribisha tuelekee Tabora.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante Kasongo.